Usiniambie ni nyamaze, nisikilize, nasema nisikilize. Akamtia kibao. Zini akashangaa, naongea na wewe alafu unapandisha sauti. Bayo, unanipiga kofi. Unaongeaje hivyo? Zini akawa na hema juu juu, aamini. Usinitibue nakwambia. Huwezi kuongea na mimi kama hivyo. Yaani mimi naongea na wewe unaongea. Umenielewa? Zini bado akashika shavu tu. Unakuja mtaani kwangu afu unaniletea fujo. Zini ikabidi ageuke na kuamua kuondoka, huku kashikilia shavu, akawa analia tu. Amini kama kweli mpenzi wake Bayo kampiga kofi. Movie inaanza. Zini anaingia ndani, anasikia kelele za Jessica akilalamika chumbani kwa sauti za mahaba. Kadri alivyokuwa anaingia, makofi akawa anaongezeka. Kumbe alikuwa ex wake chumbani. Alipotaka kuingia, simu yake ikaita, ikabidi aitoe kwenye pochi na kuipokea. Hello baby, akamuuliza unaendeleaje? Niko sawa, wewe je? Akamwambia hali yangu mbaya, ulivyoondoka tu nimezidiwa. Uko sawa? Unajisikiaje? Sijisikii vizuri kabisa. Okay mai, nakuja sasa hivi. Zini akaondoka, hakuweza kugundua kwamba ex wake ndiye alikuwa chumbani na rafiki yake. Kumbe mpenzi wake Bayo alikuwa haumwi wala nini, alimisi tu Zinia. Jamani baby, ulisema ujisikii vizuri, mbona unaonekana uko sawa kabisa? Hakujibu kitu, mbona sikuelewi? Au unanichezea prank? Akamwambia niwe mkweli tu, nimekumisi. Ujue ulivyoondoka niliona kama mwaka vile. Jamani baby, uliniogopesha. Hebu njoo hapa unipe tena huo utamu, lakini usinitanie tena, ujue huo utani sio mzuri. Ujue unavyonishika utazani nimeshikwa na malaika ujue. Alafu kuna staili mpya imenijia kichwani na uhakika hii hujawahi kuiona. Zini akacheka, staili gani tena hiyo? Ngoja nikubebe nikakuonyeshe kitandani. Huku Jessica anamwambia Oga Street, kikweli nimeenjoy sana. Ngoja nikwambie kitu, hata mimi nimeenjoy. Unajua jinsi ulivyokuwa mzuri? Yeah, we ni dereva mzuri. Hebu geuka nikuone tena. Jessica kageuka huku akiwa anajitikisa kidogo. Jamani, namshukuru Zinia kwa kunifanya kukutana na wewe. Ujue nini, kila nikizama chuvini natamani niingie zaidi, alafu ulimi nakuwa na uzungusha zungusha. Jessica akacheka na kumwambia unanifurahisha sana. Oga akamwambia ujue tulisahau kufunga mlango. Oh jamani, kweli najua ni kwa sababu ya utamu na ulivyopendeza ukanichanganya kabisa. Oga akamwambia nataka niondoke, ila nataka unipe tena kwenye kochi. Je, unataka? Ndiyo daddy. Oga akamkalisha Jessica kwenye sofa, akainama na kufungua zipu, akawa anapiga mswaki. Baadaye Zini aliporudi wakawa wanaangalia movie sebleni. Zini akamwambia nimekumbuka kitu. Akamwambia ile siku nimerudi nilisikia makelele ya mahaba. Alikuwa nani aliyekufanya upige kelele vile? Jessica akawaza jinsi alivyokuwa anamgeukia Oga. Zini akamshtua, wewe, nimekwambia nilisikia makelele. Alikuwa nani aliyekupagawisha namna ile? Aliyekufanya upige kelele kama vile? Akamwambia oh, najua sina mwanaume na nilikuwa na upwiru sana ile siku. Nilimwita mpenzi wangu wa zamani aje nyumbani anitoe upwiru. Si unajua faster faster. Nzuri, ila nafikiri unapaswa kupata boyfriend ambapo muda wote ukihitaji unaweza kwenda kwake. Ni kweli unaniona mimi kwa sasa muda wote napunguza kichupa. Weekend naenda tena. Jamani, unaenda tena? Ndiyo, nishaathirika. Baada ya siku kadhaa kupita, Maina akaenda kwa Bayo. Bayo akafungua geti. Baby, nimekuja kukuona. Kwa nini upo getini kwangu? Okay, iko hivi, naomba nisamehe. Kwa sasa nimeangalia video za wakubwa nyingi tu. Kila kitu ulichokuwa unaniambia kama kuimba na mic, kupanda kwa juu na kila style nimejifunza na ninaendelea kuangalia kujifunza kila siku, kwa sababu kama utanipa nafasi. Maina, baby, naomba uache kuniita baby. Maina akawa anaogopa. Nimekwambia acha, mimi na wewe tulishaachana. Unapiga simu sipokei, sasa unanifuata nyumbani kwangu au unataka kunisumbua? Sitaki usumbufu ujue, sitaki matatizo, kwa sababu nakupenda. Ujue unanisumbua kwa sasa, bado nakupenda. Mimi sikupendi, nisikilize, nina girlfriend kwa sasa. Bayo, una girlfriend? Mbona haraka hivyo? Una maana gani unavyosema haraka? Mimi sihitaji muda wa kumove on. Bayo, mbona mimi sija move on haraka kama hivyo? Mimi bado nakupenda. Wewe si unataka kuishi karne za nyuma? Mimi nishapata mtoto 2000. Wakati huo anaongea, kumbe Zinia kwa mbali akawa anaangalia tu. Jamani Bayo, nishaangalia video za wakubwa, nitafanya unachotaka. Kama tayari umeangalia hizo video, kazitumia kwenye mahusiano yako mapya, utatumia mbele ya safari. Unapokwenda shule siku zote, kinachofuata ni kuhitimu. Wewe nenda kahitimu kwa mwanaume mwingine. Maina akawa analia, amini kama kweli anaachwa na Bayo, mwanaume aliyempenda sana. Sema dini ikamfanya agope kufanya alichokuwa anataka mpenzi wake Bayo. Wakati anaondoka, ndipo Zini akawa anakuja kwa mchumba wake Bayo. Maina bado anaendelea kulia. Maina bado anaendelea kulia. Alipomfikia Bayo akawa anamfokea, yule ni nani? Akamwambia yule kaniharibia mudi yangu, bora umekuja. Yule ni ex wangu, yule ni mwanamke nilikuwa natoka naye kabla yako, ni mpumbavu sana, alikuwa afanyi chochote kitandani, na sasa amekuja anataka turudiane. Nimemwambia mchumba wangu yuko njiani, nimemwambia aondoke. Ni story gani hiyo unaoniletea? Yaani unanisaliti na mpenzi wako afu unaniambia huo upumbavu. Ulifikiri sitojua eh? Wewe usiniambie ni nyamaze, nisikilize, nasema nisikilize. Akamtia kibao. Zini akashangaa, naongea na wewe alafu unapandisha sauti. Bayo, unanipiga kofi, unaongeaje hivyo? Zini akawa na hema juu juu, aamini. Usinitibue nakwambia, huwezi kuongea na mimi kama hivyo. Yaani mimi naongea na wewe unaongea, umenielewa? Zini bado akashika shavu tu. Unakuja mtaani.
Mtaani kwangu afu unaniletea fujo. Zina ikabidi ageuke na kuamua kuondoka, huku kashikilia shavu, akawa analia tu, amini kama kweli mpenzi wake Bayo kampiga kofi. Akawa anaangalia kama kuna damu, kumbe hakuna, akawa analia tu. Mwamba kashavurugwa. Aliporudi nyumbani akamwambia Jessica, huwezi amini kilichotokea, nilienda kumuona Bayo lakini nilimuona akizungumza na mwanamke mwingine. Niliwasubiri, walipomaliza kuongea nikaenda kuonana naye, nikamuuliza huyo mwanamke ni nani, akaniambia kwamba yule ni ex wake, na nikaanza kumlaumu kwa nini bado yupo na ex wake. Alinipiga kofi. Ha? Alinipiga bonge la kofi. Jessica akashangaa, sijajua kwa nini kafanya vile. Je, unafikiri labda nilipaniki sana? Kiukweli rafiki yangu, lazima tu utakuwa ulipanic, na kujua wewe una panic sana. Ungemruhusu akuelezee kwanza, ungeweza kujua kwa nini yule mwanamke alikuwepo pale. Kashakwambia ni ex wake, sasa kwa nini upanic? Akamwambia hii ndio sababu na miss Oga. Akamwambia kwa sababu haijalishi ni nini nimefanya, nimepaniki namna gani, Oga hajawahi kunyanyua mkono wake na kunipiga. Jessica akachoka, akamuuliza sasa kwa nini uliachana na Oga? Kwa sababu ya kuchiti. Najua nilifanya makosa makubwa sana, sasa najutia, najutia sana kwa hilo. Akasema hata sijui nifanye nini sasa. Jessica akamwambia mimi nikushauri, hakuna kitu kikubwa kilichotokea wewe na Bayo, unatakiwa urudi na umuombe msamaha. Hakuna mahusiano yasiyokuwa na changamoto. Ujue kukupiga kidogo huenda ikawa ni ishara ya kuwa anakupenda sana. Kwa hiyo unataka niende kwa mtu ambaye amenipiga kofi? Ni mara ya kwanza, kwani aliwahi kukupiga kabla? Ni mara ya kwanza tu, atabadilika. Usifanye liwe kubwa, hawezi kukupiga tena. Alikuwa anataka kukurekebisha tu. Una uhakika? Ndiyo. Kweli nimemisi, ngoja niingie ndani halafu niende, maana nimemisi sana. Hata kama akanipiga kuna vitu naweza nikavikosa kwake. Jessica akawa anamsisitiza nenda kamuombe msamaha. Moyoni Jessica akajisemea, unataka kurudi kwa ex wako uliyemwacha kwa sababu ya cheating? Hauna akili we, mpumbavu kabisa. Zini aliporudi kwa Bayo akamwambia, I'm sorry kwa nilichokufanyia ile siku, sikuwa na maana mbaya. Nilipokuona na ex wako ilikuwa ni wivu tu. I'm sorry na kuahidi sitorudia tena. Bayo akamwangalia kujibu kitu, I'm sorry, huku akimlegezea macho. Bayo akamwambia, mimi ndio nilipaswa kukuomba msamaha, niwe mkweli, sikufikiri kama nitakuona tena baada ya kunyanyua mkono wangu na kukupiga. Akamwambia samahani sana, nilikuwa naogopa sana, sijawahi kumpiga mwanamke yote kabla, ile ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Kiukweli sikujua nianzie wapi, nilikosa amani moyoni kabisa. Akamwambia tena, nisamee sana na kuahidi alitojitokeza tena. Una uhakika? Ndiyo, nimejutia binafsi, naahidi sitorudia na nina furaha kukuona tena. Hata mimi sijataka ukae hapa nikwambie samahani kwa maneno tu, subiri, nina kitu kwa ajili yako. Bayo akachukua zawadi na kumkabidhi Zinia. Ah baby, it's so sweet. Asante, asante sana. Unajua nini? Nitaifungua baadaye kwa sababu pia nina zawadi kwa ajili yako. Itakuwa ni surprise hiyo. Ndiyo, ni surprise. Zini akamsogelea Bayo na kupeleka mdomo wake kwenye shingo. Bayo naye akamkisi. Mwah. Muda wa wakubwa ukafika. Aliporudi kwa rafiki yake Jessica akamwambia nimemwomba msamaha na yeye akaniomba msamaha. Guess what? Nini hiyo? Ameniomba msamaha na kunipa zawadi. Unaona, nilikwambia mwanaume ambaye ana wivu na mwanamke wake kuna wakati anampiga kumlinda, na hivyo ndio maana nakupenda rafiki yangu. Kiukweli nakupenda sana. Mambo mengine sio ya msingi. Umeona, amekuomba msamaha na kukupa zawadi, anaonyesha nakupenda kweli, ni kijana mzuri tu. Thank you. Ujue na furaha sana kuwa naye tena. Alafu mbona unaonekana kama kuna sehemu unaenda? Ni wapi unaenda? Ni kweli natoka out mchana huu, ninaenda kwenye special lunch date. Basi vizuri kama ni hivyo. Usijali rafiki yangu. Je, ungependa twende wote? Hapana, ninakwenda kumuona mama. Jamani, na wewe unampenda mama yako? Kumbe Jessica alikuwa anakwenda kuonana na Oga mtaani. Akapaki gari na kushuka na kumfuata. Alipomkaribia, Jessica akamkumbatia, ishara ya upendo. Akamwangalia na kumwambia, nimekumisi sana. Hata mimi pia. Oga akamwambia, geuka kwanza, unajua napenda kuangalia umbo lako, utazani bongo movie vile. Akampiga busu mwa na kumwambia twenzetu. Wakaingia kwenye gari na kuondoka zao. Baada ya lunch wakawa wanarudi nyumbani kwa kutembea huku wameshikana mikono. Unajua mapenzi wakati mwingine yanahitaji hata moment ya kutembea, sio mnakutana maeneo tu na kusepa. Na kama unaikubali kapo au la, tuandikie kwenye comment hapo chini. Walipokuwa kwenye gari, Jessica akamwambia, asante sana kwa kunitoa out, nimefurahi sana, niwe mkweli juu ya hilo. Okay, usijali, hata mimi nimefurahi, hata mimi nimefurahi kunikubalia. Nimegundua uko social, sweet girl, unaonekana mpole. Nilijua ni mkali sana, lakini nimegundua ni mzuri na una utamu wa pekee. Asante sana. Sasa nataka nikuulize swali, hivi ufikiri ni makosa ya wewe kuwa na mimi na itaharibu mahusiano yenu? Namaanisha nikiwa na date na rafiki yako na sasa na date na wewe, sidhani kama itaharibu chochote. Ukweli ni kwamba wewe ni rafiki yangu, haina maana hakitaharibika chochote kama nikitoka na wewe, kwa sababu alikuona wewe ni mtu mbaya, lakini mimi sikuoni hivyo, na kwa upande wangu sina mtu yoyote. Hata tukidate ni kama ulivyo wewe tu, si ndio? Kwa hiyo usiwaze sana juu ya hilo. Kwa hiyo unasema sio makosa? Hakuna makosa. Kwa hiyo unaweza kukurudisha kwako sasa. Unataka kunipeleka nyumbani? Ndio. Jessica akamwambia, napenda kwenda nyumbani kwako, lakini nahisi girlfriend wako atakuwepo, sitaki kuwagombanisha. Oh, nimekuelewa kweli, girlfriend wangu yupo nyumbani na pale hakuna mwanaume yoyote, maana ingeleta shida. No, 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 no. Tunaweza kwenda kwangu. Zina yupo kwa mwanaume wake kwa sasa, na uhakika hataweza kurudi leo usiku, na uhakika na hilo. Nasema kweli? Ndio. Kwa hiyo tunaweza kwenda kwako.
Kwa nini tusiende? Oh, hiyo nzuri, nimeipenda idea. Ngoja niende kwenye gari langu alafu utanifuata nyuma. Jessica akashuka kwenye gari la Oga na kwenda kwenye gari lake ili waongozane pamoja. Jessica akatangulia, Oga akawa anamfuata kwa nyuma. Huku Zinia anamwambia hii ni siku nzuri ambayo sijawahi kuwa nayo kwa muda mrefu. Akamwambia vuta picha, tunafunga ndoa kubwa, alafu kwenye mji mdogo, alafu kuna watu kibao, alafu kwenye eneo la wazi, alafu pembeni kuna familia yangu, familia yako, tunakuwa tunafurahia. Mimi navuta picha, itakuwaje kama ndoa yetu tutafungia ufukweni, alafu kila mtu anaingia ndani? Akacheka, nadhani itapendeza, alafu tunafanya mambo yetu huko huko. Yani unapenda mambo hayo, ndio maana mimi nakupenda. Mara simu ya Bayo ikawa inaita, alafu imeseviwa makopakopa. Zini alipoiona akaiweka glasi ya wine pembeni kwanza, kisha akamwambia Bayo, unanisaliti, umemsevu jina lake kwa emoji za makopa, jina langu umesevu Zinia, alafu malaya wako umemsevu kwa emoji za makopakopa. Yani hivyo ndivyo unavyonichukulia? Mungu wangu, nilijua ulikuwa unanidanganya, nilijua ulikuwa unanisaliti tu. Nilikufuma na msichana na sasa nakufuma kwenye simu. Huwezi kubisha, nilijua siku yako inakuja tu. Kwa nini unanifanyia hivi? Lakini nilijua wanaume wote akili zao ni moja tu. Yani najuta kwa nini nilikuwa mjinga kila wakati. Bayo akamwambia naomba nipokee simu kwanza. Bayo akapokea simu na kuweka loudspeaker. Hello.
Bayo, unatakiwa kuondoka haraka, njoo haraka. Baba yako amezidiwa tena.
Okay mama, naomba punguza pressure. Yeye yuko sawa?
Sio sawa, njoo haraka.
Sawa, nimekuelewa, nitakuja kesho mama.
Unapaswa kuja mapema na kuomba uwahi.
Nitakuja kesho na kuahidi mama. Usijali, nitakuja.
Hakikisha unakuja mwanangu.
Bayo akakata simu. Zini limemshuka kwa pupa ya kuhukumu kabla ya kuuliza. Akawa anatetemeka, akamwambia nisamee, sikujua. Unataka samani ya nini? Akamwambia baby nisamee. Sawa, nikusamee kwa lipi? Sikujua kama ni mama yako. Hapana, unaweza kuendelea. Hivyo ndivyo ulivyo. Moja kwa moja wewe una conclude tu. Hujui jinsi ya kujua ukweli. Akamwambia hivi tulikuwa tunaongelea swala la ndoa eh? Basi alitoweza kutokea. Oh jamani baby. Sikiliza. Akamwambia huu ndio mwisho wa mahusiano yetu. Jamani baby, ile ilikuwa bahati mbaya tu. Sikuwa na lengo la kusema vile. Nimemaliza. Baby. Mwamba akanyanyuka. Jamani baby, sikuwa na lengo la kusema vile. Zini akachoka. Huku Jessica na Oga wamefika nyumbani. Kwa hiyo unataka kuniambia leo nalala kwa mama mwenye nyumba? Sio mbaya. Ni kweli eh? Leo nataka nikupe vitu vya massage na kwa vidole. Mara simu ya Jessica ikawa inaita. Ikabidi afungue pochi ili aipokee. Akaipokea. Babes, what's up? Zini analia, jamani naomba unisaidie, nipo kwenye matatizo. Hebu niambie kitu gani kinaendelea? Nimepanic tena kwa mpenzi wangu. Tulikuwa tunazungumza mara simu yake ikaita. Na lisave kwa emoji za makopa na kuniambia ni nani. Mimi nikajua ni kimada wake. Kumbe alikuwa mama yake. Shida yako na panic sana. Kwa wapi sasa? Bado uko kwa Bayo? Ndio, na sijui nafanyeje. Na ameniambia niondoke. Nimejaribu kumbembeleza amekataa. Naomba unisaidie uje kunifuata. Jamani, anawezaje kukufukuza usiku wote huu? Jessica akamwambia kiukweli siwezi kuja kukuchukua kwa sababu gari langu limeharibika. Kiukweli siwezi kuja. Jaribu kuongea naye kama atakuelewa. Sawa, ngoja nijaribu kumpigia Oga. Hilo ni wazo zuri, hebu jaribu kumpigia. Huenda akapatikana akaweza kupokea. Asante. Oga akamuuliza nini kimetokea? Ni Zini amegombana na mpenzi wake na wameachana. Alikuwa ananiambia nene nikamchukua kwenye nyumba yao. Ndio maana akamwambia gari lako limeharibika. Anasema anakupigia wewe. Mimi? Ndio. Oga akatoa simu yake mfukoni na kusema ngoja nizime simu yangu, sitaki anipigie simu maana ataniharibia mudi ya kuenjoy. Jessica akamsogelea Oga, akawa anamshika kidevu japo ndevu hana. Akamwambia tuingie ndani tukaenjoy raha zetu. Jessica akatangulia chumbani taratibu. Oga akawa anamtazama kwa nyuma na yeye akaamua kuingia chumbani. Zini anapiga simu ya Oga,
anaambiwa namba unayopiga imezimwa, jaribu tena baadaye.
Zini akachoka, ajue anaenda wapi usiku wa manane. Wakati anatafakari, Bayo anatoka chumbani. Baby, I'm sorry, naomba unisamehe kwa kweli sikujua kama ni mama yako, ni wivu tu. Sorry ya nini? Nilijua ushaondoka. I'm sorry please. Zini anakuomba nenda. Unaweza ukatulia nikwambie kitu? Hapana, we nenda. Siwezi kwenda, hakuna anayepatikana. Rafiki yangu amesema gari lake limeharibika, mpaka asubuhi ndio atalitengeneza. Hivyo nakuomba nilale hapa, alafu asubuhi mapema nitaondoka. Bayo akashindwa kusema kitu. Mwishowe akamwambia sikia, utalala hapa kwa sababu watu wako wanajua uko hapa, hivyo sitaki lolote likutokee wanisumbue, lakini mapema asubuhi kesho unapaswa kuondoka. Kwa hiyo naomba unielewe na sitaki ulale bila nguo, na kama unavyoona siko kwenye mudi nzuri, baba yangu ameshafariki. Tumeelewana? Zini akamwambia sawa. Bayo akainama na kuchukua chupa ya waini na kumimina kwenye glass kwa ajili ya kupunguza mawazo. Siku inayofuata Oga anatoka kwa Jessica na kuingia kwenye gari lake. Wakati anaondoka, Zini anarudi kachanganyikiwa, anaongea peke yake tu. Mara akamwona mtu kama ex wake. Oga akawa anajiuliza ni yeye au nimemfananisha. Ikabidi aingie ndani ya gari. Alipoingia ndani akawa kama anawaza, sijui anawaza ya Bayo au kuna na Oga Street. Alipofika mezani akashangaa kuikuta saa kiume mezani, akawa anaiangalia vizuri. Mara Jessica akatokea, kumbe umerudi. Akamuuliza Oga alikuwepo hapa? Akajifanya Oga hapana. Zini akamwambia hisani ya kwake.
Hapana, hii saa ni ya my young brother. Ah, ndiyo ya kaka yangu. Kwa nini kilitokea jana usiku? Haraka yangu imeniponza, nilipanic tena. Ameniacha. Pole sana, tatizo una panic haraka haraka sana. Baadaye Oga akamfuata Jessica nyumbani. Jessica akatoka na kumsalimia, hi baby, what's up, na kumkumbatia Oga. Umependeza sana, asante. Umeniita? Ndiyo, ulisahau saa yako jana. Akamwambia lakini Zini alitilia mashaka ni ya kwako. Lakini nimwambia ni ya mdogo wangu. Subiri, kwa hiyo Zini ameiona hii saa? Ndiyo ameiona. Mungu wangu. Ujue sikukumbuka kabisa hii saa. Wakati naondoka niliendesha gari kwa haraka ili asinione. Pole kama ametilia mashaka. Nini umepanga kufanya? Kweli hilo ni tatizo. Akamwambia ujue nini? Endelea kuwa nayo hii saa. Futa information zote na iwe mpya kabisa. Na nitanunua nyingine kama hiyo. Siku akiniona nayo hata kuwa na mashaka nayo tena. Umenielewa? Kutokana na situation yake hatutaki kumchanganya zaidi. Okay, uko sahihi. Oga akamkabidhi saa. Jessica akamwambia tunaweza kuingia ndani, si unajua tena nimekumisi. Akajibebisha kama kawaida yake. Okay, tungeweza kufanya kwenye gari lako, lakini hapa ni mbele ya nyumba yenu, kila mmoja anaweza kujua kinachoendelea. Kwa hiyo nimepaki gari langu kule, hakuna atakayeweza kujua. Basi njoo kwenye gari alafu tufanye yetu. Oga akamwambia basi tangulia. Jessica akatangulia akilinga kama yupo kwenye shindano la Mamisi Bantu. Oga akawa anakuja kwa nyuma huku akilamba lips. Jessica anazidi kulinga tu. Angekuwa kajaliwa nyuma sijui ingekuwaje. Baadaye Jessica akiwa nyumbani, Oga akampigia simu.
Akapokea, hi Jess, what's up?
Niko poa.
Ila mimi siko sawa.
Kitu gani kimetokea?
My girlfriend ameona message yangu kwenye simu yako akakasirika na ameachana na mimi.
Oh, pole sana. Sikujua kama angeweza kusoma meseji zako. Kikweli nisamehe sana.
Kashaondoka, nitaka kukujulisha tu.
Ni mbaya na pole sana. Naweza kuja kwako nikakupa vitu fulani hivi vya kunyonya kama ice cream.
Una maana gani kusema hivyo?
Unajua kwamba mimi na wewe tupo wapweke nyumbani. Nina wine, tunaweza kuweka mziki wa taratibu na tukawa tunacheza kitandani.
We mtoto, mbona unanitamanisha na maneno yako?
Najua hayo yanaweza kukufariji kipindi ukiwa na huzuni.
Akamwambia basi sawa, nakuja muda si mrefu.
Basi sawa daddy. Akakata simu na akawa anafikiria Oga akija vitu ambavyo atakuwa anampatia. Baada ya muda, kumbe Zina naye alikuwa anaingia getini. Kabla hajafika ndani anasikia kelele za Jessica. Jessica akawa analia kimahaba na makofi yakipamba moto. Nadhani mechi ilikuwa inapigwa sebuleni. Kadri Zini anavyosogelea, makelele yakawa yanazidi. Na huo ndo mwisho wa sehemu ya pili ya hii movie inaitwa Back to My Ex. Je, Zini atawafumania au la? Na akiwafumania itakuwaje? Basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment channel yetu ya African Flix ili uwe wa kwanza tutakapopandisha sehemu inayofuata. Na hii ni African Flix.